Yuko side yangu, hataki nionyeshane kuma. Ama Tox, do you, ama wewe ni among the people wanaenjoy wakisikia nikitroliwa all the time. Nyoa mavuzi, nyoa mavuzi 24/7. Mi kwanza uendanga waxing, lakini imebidi venye tu nimeona Tina na akidance song yangu, vile nimeona akidance song yangu akiniambia ninyoe mavuzi, eh? Akisema mimi ndiye beggar wa TikTok. Yaani mimi ni beggar, ye si beggar na posta alishatengeneza, ni venye amejua atapata coins zenye ataanalyziwa the whole year. Anaenda kukomboa kanini kana kaa kichochoro, kana kaje. Ako hiyo kitu iko Ujerumani guys. Hiyo kitu iko Ujerumani. Unajua nimeshanga Munich. Watu wa Munich mmenyamaza tu mkiharibiwa jina. Unajua hiyo kitu yenye alikuwa amekomboa iko kwa village yake hapo karibu. Why do you live your life for mtandao? Tumefika 10,000. Aki guys, please. I hope this will be the end. Account najua itaenda. Nitaingia na ingine, lakini I hope hii ndio itakuwa mwisho wa nyinyi kuniambia ninyoe, because nitakuwa na kila mkiendelea kuniambia kila nywele inameanga after how long? Guys, nilikuwa nimefanya laser Kenya, so nywele yangu itokagi haraka haraka. Haitoki haraka. After 2 months tena nitakuwa naonyesha, after every 2 months nitakuwa naonyesha, mjue si msitu. Na mfocus kwa kucha juu mimi always natengenezaga kucha, so kucha ni zangu. So focus. 1, 2, 3. Nimenyoa sijanyoa?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuma. Nikuje nikukumbushe kitanda unalalia ni ya Kanairo juu ya kumtumia kuma. Tumalizane. Eh? Unakuja unanimentionia watoto. Guys, always nawaambianga watoto wangu ndio number 1, wenu wanakuwa number 2. Yours ni number, as long as umewataja, wangu ni number 1, wenu ni number last. Hivyo ndio kuna kuwaga always kwa any mom. Sikieni. Sikieni hapa venye hataki mtoto wake aguzwe. Na hivyo ndivyo kunaendaga. Hautaki wako aguzwe, lakini uko na confidence ya kuguza watoto wa watu. Oje, msikie.
Kome na unitue.
Sikia vile anaambia.
Unikome na unitue. Tafadhali
Na Chemuna anajua ni Kanairo.
Cannot mention my babies.
Sasa gani yaani vitu za Kanairo mbona mimi si vitu za
I never
Tunajua bwana.
Kanairo?
Ongea kila kitu, nitusi na pesa, nitusi na kila kitu, lakini tafadhali usilete mtoto wangu kwa vita
Chemu, mimi siwezi sijui, I know you.
Thank you.
ambazo hazimuhusu.
Kanairo is coward.
Hii vita yako inahusu aje watoto wangu?
Siwezi kaa na mwanaume coward number one. A coward
Sema hata nilikuomba pesa ya pombe, sema nilikuomba pesa ingine, lakini usiseme nilikuomba pesa ya mtoto.
Ako na studio mia mbili mia ni kidogo. Magonjwa ni zimoja.
Mnasikia hizi cowards? Kwa sababu wako ni special, wangu ndio si special. Sioni wewe unaambia Kanairo akuambie anything, hata akuanike alikuwa ulimuomba do, lakini asijaribu kutaja mtoto wako. Imekuwaje mimi wangu 20 unawataja? Guys, nilizaa watoto 20 lini? Kiki, nimekuambia uzae moja. Si uzae wengine wakae standby. Kama unataka kuzaa zaa. Mimi sijakuzuilia. Nimeingia labor room 3 times. Unakuja hapo unasema mimi nalisha watoto 20. Hivi watoto watatu wanakudhi. Na ujue ni vile time imeenda, mimi ningezaa wanne. Hiyo ndio ilikuwa namba yangu. Nilikuwa nataka 4 kids. Kutoka kitambo, kutoka nikiwa mtoto. Ile unajua leo uzae watoto wangapi? 4 was always my number. Umezaa kamoja basi, kamekupea nguvu ya kutusi watoto wangu. Umeona wangu kama kindergarten. Ati unasema nafanya tap tap nilishe mzee na watoto 20.
You started it, bitch, and I will drag you forever. Anytime I want to talk about you, I will always mention that thing of yours. Because unafikiria wako ni special. Wangu ndio wanafaa kutajwa, si ndio? Wako ni special mpaka unaambia Kanairo asitaje mtoto wako anywhere. Sikia venye unamfokea. Sikia venye unamuona. Lakini wa JB wataje na bwanake.
Unikome na unitue. Unikome na unitue. Tafadhali
Na Chemuna anajua ni Kanairo.
Not to mention my babies.
Sasa gani? Yani vitu za Kanairo mbona mimi si vitu za Kanairo?
Tunajua bwana.
Hiyo clip ni Kanairo aliandika kwa comment section, akasema Kiki alikuwa anamuitisha pesa amtumie anunulie mtoto wake chakula. Wakasema ni sudo ya Kanairo. Ndio yeye anamuona anamwambia heri useme nilikuitisha do lakini usimention mtoto wangu kwa vita imusu. Watoto wangu je? Bwanangu je? Hii vita ilikuwa inawahusu wapi? Tuseme au unajua na address nani? Ukaambiwa comment section, ukakataa kabisa kusikia. Watu wakakwambia it's not you. It's not you. Ukasema hapana ni mimi. Who are you? Mimi ni fungue live ni address mtu mwenye afunguagi mdomo, mwenye anachezaga tu clips aleta watu wa vita wakuje pale wakuje kunini. Si ni clip unacheza ukimaliza unaenda kwa next. Do you analyze? You don't. Why? Because you are afraid watu wataona hiyo nini jaw yako lemavu. Si unakuwaga na jaw lemavu. Crooked jaw. Eh? Nini gap iko hapa? Bala iko hapa katikati. Tunaenda sisi wote kwa jaw surgery, sisi wote. Sikuachi nyuma Kiki. We must go together. Ile fear nilikuwa nayo nimemaliza because lazima ukubali tuende na wewe. Lazima tufanyiwe surgery pamoja. Yangu inaenda kuexpandiwa, yako lazima iende iadjustiwe, wakati ile ingine ya mwisho warudishe huku katikati, ndio ile gap iko hapo. Tena gap ni ujinga wa izibe. Yeah.
Kila kitu ni tusi na pesa, ni tusi na kila kitu, lakini tafadhali usilete mtoto wangu kwa vita
Jamu, mimi siwezi kujui. I know you.
Imagine Kiki
ambazo hazimuhusu.
Kanairo is coward.
Anataka watoto wangu
Siwezi kaa na mwanaume coward number one. A coward who cannot face women.
Sema hata nilikuomba pesa ya pombe, sema nilikuomba pesa ingine, lakini usiseme nilikuomba pesa ya mtoto.
Ako na pseudo mia mbili ni kidogo. Magonjwa ni zinyo.
Unasikia vile ana defend mtoto wake? That is why I'm here to defend mine, okay? I am here for my babies until I die. I will fight for my babies. Anytime you mention them, I come for that thing of yours. Anytime you mention them, I come for you, for yours. Vile ulibeba, ukazaa, ukaingia kwa leba, ndivyo pia mi nilibeba. I am here for my babies. Try mention them again, motherfucker. I drag that thing of yours mpaka upate babake, uache kutungorotea kwa live takataka hii. Do you even know the dad? Do you even know the dad? Unajua babake huyo makanga, nasikia uliza naye, unamjua? Hapo anatusi watu. Wacha niwaambie venye mtoto wa malaya ana grow. Mtoto wa malaya ana growingi akiwa anajua matusi zote. Hapa mtoto amezoea kusikia akiambia watu kidole ya kati. Mtoto ako pale akimwambia aache kuambia watoto. Yaani mtoto ako mpaka na akili kukuliko takataka hii. Sikieni. Hiyo siku alikuwa anafinywa. Thank you, Mrs. Van.
Yes, baby.
Ngoja kidogo.
Mwambia jina na jina wazazi wake kwa kaburi. Motherfucker. Mimi
Na guys, sikuwa najua wanatusi mpaka wazazi. Mi sikuwa najua. Hii ni ile time wali fall out na wale timu yellow. Ndio hii wanapashana na brother man anaitwa hey, AGFIP utani wapi? FIP aliita nani, aliita nani Paulina aje? Hey, yawa. How can you call someone jina linaofaa hivyo? Like seriously. Alimuita aje guys? Alimuita boys. Hapa brother man, yeah. Guy. We enyewe ni savage, lakini si ati sijui, najua unakuwaga savage, ni venye tu na niningi hivyo. Ni venye tu ulikujaga ukaintroduce platform yako kama place ya peace, lakini napenda vile unaenda juu your true colors are coming out. Like hivyo ndivyo inafaa TikTok. TikTok mtu akikuingia right unamuingia left. Akienda chini unaenda under. Hivyo ndivyo kunaendanga, especially When they drag innocent people, hivyo ndivyo kunaendaga. Aya, hapa alikuwa anafinywa na brother man. Mtoto akakuja kumwambia ache kuambia watu kidole cha kati, mtasikia naogopa account kusema hii nini iende.
Fuck you bitch. Ukikuwa huko ukini eti ni change nguo yangu juu ya hole na hump in the armpit. Toka hapa mbwa wewe. Ukisema huko nilikuwa na kutusi, ulikuwa wapi? Toka huko uende kwa Paulina ukanitusi umbwa wewe, malaya wewe. Huyu ndio ulikuwa unasema na kutusingi kwa
Na anapenda kuita watu malaya, kwani kuma yake imsaidii yeye? Au ni mali kuma zimefikisha watu? Uone mali zimetufikisha na uko hapo unajaribu kushindana na sisi. Eh? Uko hapo unajaribu kushindana na watu wewe. Mbona unaita watu malaya? We mwenyewe unanyonganga mpaka na watu. Magifters ulifukuza na Mwakio juu ya kunyonga mpaka na magifters.
Paulina. Sasa let me zoom in all. Kwa Paulina mkisema vile na watusi. Ati gift nimuonyeshe kinembe.
Huyu Kiki si karibu imechemuka nayo.
Hebu gani babe?
Wewe Kiki mwizi wa mabwana.
Sasa hata sijui kwa wapi.
Kiki mwizi wa mabwana.
Huyo ni mtoto anamuhanda anamwambia asiambie watu.
Usifikirie tumesahau karibu uvuke mpaka na Kanairo. Je, ile viwango
Baby, I can make okay.
nauliza swali.
Why unafanyanga hizi nikiingia live nikiongea vitu zenye naongea naingiaga kama mtoto amelala. Huu uko hapo kwa live juu mtoto ni mmoja au wengine ni wazee. Wewe mwenyewe uko hapo ukiambiwa na mtoto uache kuambia watu kidole cha kati. Na ndio nimekuambia mtoto wa malaya atagrow na hizo tabia za mamake malaya. Yes.
Tuitaneni kamkutano.
You don't want to drink milk, what do you want to drink?
Ile viwango
Say, nipe ile ID yangu. Kwa hiyo ba. Naweka hii hapa nisikize. No, I'll zoom her, babe. I want to zoom her from where I is recording. Hello? What do you mean?
Nilicharazwa kwanza nasikia kilikuwa alcoholic.
Ile viwango alikuwa ametumia Kanairo ni ya nini? Mwanamke mwimbaji wa mabwana
Kuma ulitumia Kanairo ya nini?
Wewe unaweza hata iba mwanamke bwanangu.
Acha nikuulize vile brother Men anakuuliza, kuma ilikuwa ya nini ulikuwa unatumia Kanairo ndio mtoto akule? Kitanda ni ya Kanairo.
Alikuwa anatumia kinembe. Nani ajui?
Unataka.
Nakwambia Kiki lia mpaka nivanzoia. Na wacha nikwambie.
I do not cry. Oh.
Ngoja kidogo. Who did I see? Hello. Hey. Welcome. Umetoka holiday? Welcome girl. Welcome. Hey, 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 long time. Welcome dear. RE welcome. Hi Beaver.
Hebu tafadhali Paulina, amka.
Kwani babe,
I will never cry. Fuck you, bitch.
babe,
Kuna
I will never cry.
Yes.
Nani aliye mimi?
Yes, thank you Rita.
Mimi nilie. Hebu amsha
Ngoja kidogo kuni stop. Ngoja kidogo ni stop. Wacha ni nini. Let me appreciate Rita. Thank you so much darling. Thank you. Thank you. Hi my boo. Welcome Red Empress. I'm happy to see you.
Nakuulizaje?
Niambie boo.
Kwani siku hizi Beva anakuita my love? Ama ni Beva mgani?
Si hawa si ni mmoja ule mwenye ameacha nini ika freeze.
Beva unaita nani my love?
Na mimi niliuliza kwani mimi na attract kina nani? Sasa hao ndio wanababaisha Kiki. These are the people wanababaisha Kiki.
Beva, hebu rekebisha kabla nikulime block. Na ulienda wapi? Kwani uliolewa?
Biba, Biba unaita nani my love wewe?
Beva, mbona unaita bebe wangu my love?
Hebu omba msamaha.
Na nikuulize kwani uliolewa? Ulienda wapi? It's been a minute, bro. Hey!
Yeah, mpaka nini imefreeze na ananiita my love kabla anini.
Umepotea.
Na Rita uko kwa request, you want to come up? Uko kwa request, Rita ulikuwa unataka ikakupandisha.
Ay, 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 ay. Ah, ah. Anyway, it was a by the way, ndio nimeamka. Aya, endelea basi kucheza recording.
Wacha hiyo nini ishi. Takataka yeye.
Paulina tafadhali kwa hiyo usingizi. Hebu amsheni kwa hiyo Paulina.
Should I talk now?
Hebu amsheni the motherfucker in that.
Hi, JB.
Hi Rita.
Hi, should I talk?
Yeah, go ahead.
Wazi. Hi, have you been? How is summer in Europe? I know it's super hot and stuff like that.
Hot, yeah, it's super hot.
It is. Anyhow, so we're gonna get about Ewe. Sijui nicheke from where to where. Nimekuja kucheka, my friend. I kept laughing, oh, laughing is good.
Umekuja therapy wewe.
Eh, nimekuja therapy, my friend, therapy.
Umekuja therapy tukiwa vitani.
Eh, inanihusu mwenzangu.
Hmm? Therapy tukiwa vitani.
Eh,
Nimekaa hivi mtu ananidragia watoto na sahii hata sijamtaja.
My dear. Eh, lakini
And then ana expect mimi nikuje nilenge. Ai.
We, lakini hii mambo, hawa.
Mm.
JB, we.
Oh.
Lakini
Rita, hebu mute kidogo.
Thank
Hebu
Rita, hebu mute kidogo tusikize recording.
acha ni mute jamani mwenzangu.
Thank you, my love. Thank you, my boo.
Aya, asante. Mungu akubariki.
Missed you. Yeah.
Babe, endelea na recording.
Who to cry mimi? Oh, mi Kiki. Hey, mwambie ajidina na dina wazazi wake kwa kaburi.
Yako kwa heri.
Mnasikia, mnamsikia?
Motherfucker.
Mwambie ajidinye na adinye wazazi wake kwa kaburi guys, sikuwa najua hizi vitu. Unajua yeye ndiye amefanya nikarudi huko kuangalia who is this. Yeye ndiye amefanya nikarudi huko kuchungulia history yake. Yes, najua akiwa timu yellow kazi ilikuwa kushambulia watu. Eh? Si mnasikia venye anaambia brother men? Ajidinye na adinye wazazi wake. Na mtoto wake si ati ni mzungu aelewi, anasikia kila kitu. We? Haya, ngoja na hapo mtoto ako kanda anamwambia, anashinda akimwambia arudishe kidole guys, ni venye siwezi onyesha account itaenda. Lakini nitaiweka kwa stories nikimaliza live. That is how I deal with these bitches. You come at me, hai, sikuachi. Kuja kwangu niite malaya, niambie nasimama najiuza, lakini don't ever drag my innocent family. You don't know me, you don't know my journey, you know nothing about me. And the fact that kwa hizi clips watu wanakubeg, wanakuambia it is not you, it is shooting theater. Na uko pale una insist. The last time I mentioned you guys, mimi sijai kuwa na shida na yeye. Nimeona akiweka Muli pale, Muli ananitusi yake yote, kuma sijui kuma sinyoi, sifanyi nini. Kiki, kuma yako Kanairo, sijui ni befriend Kanairo. Unajua Kanairo ni hivi hivi, ni rahisi, unajua ni zuzu, ni fala. Hata unaweza mdanganya, nimtumie hata matako ya AI na nimwambie ni aje, hebu nitumie hiyo kuma.
Lakini unasema Kiki Kiki mgani?
Hapa hivi.
Hold up, JB si Kiki ni nini Chemo ama Kanairo ni wa nani? Ni wa si wa Kiki?
Si alikuwa anataka Kanairo. Si Kanairo mwenyewe.
Kiki mmoja. What?
Si ndio, si alinyongesha mpaka akabaiwa kitanda.
The fuck are you talking about? Kiki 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 wa Team Yellow.
Alikuwa anaomba pesa ya kitanda, kitanda kalalia.
Hold up, JB ngoja kidogo.
Ndio huyo.
Aja. Ngoja.
Kwani haukuwa nikicheza mali ananiambia anafanya apartment ya watoto 20 na mzee akisema mimi nikikuja hapa najiuzaga na date mimi hakuna lele sija date huku TikTok.
Funga wacha nifunge mic, wacha nifunge mic.
Those are things nikimwambia substantiate, she will never. She can't.
Anza kuambia hiyo platform yako kwa heri wale za kuonana.
Platform ya nani?
Ati sasa
Ya nani kwa heri? My platform is growing more than you could ever imagine.
Kidole cha kati ati alikuwa ananifanyia
Fuck you, bitch, and nitakuwekea tena saa hii.
Haya, mtoto ako hapo.
mpaka hii kidole inakatika, wacha
Nitawawekea kwa story.
Please go. Mami.
Ndio huyo mtoto anamwambia stop, anamwambia please no.
I'm sorry. Yes, the middle finger to that bitch.
Please no mami. Mtoto anamuuliza kwa nini unaonyesha watu vidole za kati? Eh?
Oh my God.
What an embarrassment.
Hao ni watu wanaambia watu waache kunini. Why? I don't sorry. Where?
What an embarrassment.
Eh, anyways, where?
Ati uko hapa wewe ndio unajua kumention watoto wangu 20.
Okay, at this point watu wasiseme mambo ya watoto wa watu by the way. Where? Oh, damn.
Oh my God.
Oh my God. Holy shit.
Oh my God. Ngoja kidogo.
Oh my God. Congrats, JB. What? Yeah, girl. You are loved. Holy moly. Oh, fucking universe. Ah! Oh,
My boo.
yeah.
Thank you so much.
Holy shit, JB. Fuck.
Congrats. Shit.
Nimeona
That's good.
Ni universe nimeona ama ni nini? Unajua Rita umefanya Universe haijatoka vizuri.
Ni universe. What's up?
Tulia.
Freaking universe. Yeah.
Jesus.
Ah, congrats.
Rita, jameni, this is not your moment.
Nimerekodi, nitaipata. Nitaipata tu. Thank you, my love. Thank you so much.
At least umepata za rent. Hebu kaa chini sasa.
Thank you. Za rent ama za watoto 20. Kiki, umeona venye za watoto 20?
Basi ndio hiyo sasa utalipa rent at least. Unajua unalipa bills. Hebu kaa chini usipent.
Oh my God, thank you so much. I love and appreciate you. Aki, thank you so much. Thank you.
Congratulations. And thank you, Empress.
Thank you. That is
At least umepata rent award na ni end month. Hebu acha nini?
Ndipo.
So much, my
Ndipo. Sorry.
That was a universe, guys. That was a universe. Thank you. Yeah, thank you. Kuna mtu mwenye anataka kunini, anajua kutumia AI, aende atoe kwa hii clip, atoe nimtumie, atoe sauti ya Rita please. 'Cause hii universe imekuwa disturbed. Thank you so much.
Ah, maybe
Sijui vile naenda kumute hiyo sauti yako.
Okay, sawa basi.
Thank you.
I'm so sorry.
Thank you, I appreciate you.
Shit. Congrats though. Shit, you deserve it.
Honeymoon. Hi, Bubu.
You girl, girl. Shit.
Yeah. Thank you.
JB unakwanga na ufala.
Hiyo umeambiwa unyamaze, watu wamechoka na udaku zenye hazina mbele wala nyuma. Hebu sasa
Na unajua hivyo ndivyo anakuaga, hivyo ndivyo hiyo ni silence yani. Anajua I'm still absorbing.
Well, anyway, you deserve it by the way, but
Iko the same yani you attract who you are. Because tell me why nani Ralph Muli hange advice Joffrey, atamwambie Joffrey hata hizi vitu zenye mnaongea unaongea kwa live stop. Hata atafute namba yake na muongeleshe kando. Joffrey ako under influence, ako pale akimwambia ati hapo focus kwa shingo imehappen kwake. Those are Kenyans. That is why I'm saying Joffrey doesn't need TikTok now. He doesn't need it now. And I live in a country, again, we live in a country, me and Joffrey, where this support, professional support is possible without a coin. Whether uko asylum, whether umeolewa, whether uko kwa, I don't know what, government help, you will get it. Amjaona watu wakicall police for content kwa live? You've not seen that? Hamjaona? Hamjaona? Na hiyo ni ujinga pia. Hiyo ni social media ndio inachangia mtu anakuja, yani what are you trying to show people? Hamjaona? Hamjaona una call at sahi nitake kuapprove ya kitu nipige halo, watakimbia hapa. Watakimbia na gari mbili by the way. Ambulance the same. Na sasa hiyo mimi siko mgonjwa. Hiyo ndio country tunaishi where humanity matters. Humanity matters. That is why I'm saying even history ya Joffrey kudeportiwa, I don't think, sijaelewa sheria ya Germany yote, but what I know is Joffrey anajaribu ni kama kuamua kesi yake without even akitumia sheria ya Kenya. Joffrey ako na record ya aggression, is an aggressor, is an aggressive person, ako nayo towards animals, ako nayo already kwa record. So this will make this case hard, even if atajitetea aseme yule jamaa ameanza, alianza. Exactly, forever, exactly. Ukipiga tu simu hiyo watakimbia. Hapa humanity matters bana. Hivyo ndivyo kuna kuaga.
And that is why mjaona Joffrey na pingu. Si nimesikia watu wa US wakisema wa US hata angelala kwa nyumba. Slow but sure, the law catches you up with you slow but sure. Slow but sure. I don't think it matters. Thank you, Kari. I don't think it matters. Kukuwa na nini ya wazimu. I don't think it matters, but I'm sure he has been advised to seek. But they advise you, they tell you, they make you to they let you decide. They do not nini, what is it called? They don't force it on you. They don't. Nipandishe 5 minutes. Okay. And I would love someone from Europe mwenye amekaa sana anini. Maybe I say something about this because I comment something about the situation because mi nasemanga mavi yangu ijafika kwa nini?
Mavi yako kama haijafika sewage, tutatumia chemicals tuweke ndani ya chemical ndio ibomoe chemical ndio ifike kwa.
Ah, mbona mnamshikisha jamani? Alikuwa amepanda, amesema panda achangie. I don't think hata ananitusi. He's just saying ah, atapushio mavi ifike huko. Because there are a lot of people who have lived here but they are very ignorant. Guys, kujua mali unaishi, it depends with the person. If you are a curious cat like me, you will know a lot of things. Me, I'm curious about my surroundings. Utajua vitu nyingi.
Yani JB, kabla nilikuwa nataka kuongelea, lakini historia ya mavi yako nikiongea na wazungu hapa tuone vile mavi yako itafika kwa ile mto kubwa.
Hawajaelewa, they are protecting.
Jadi hiyo imefanya watu wananiangusha.
No, I think hawajaelewa. Ebu, are you in Germany? Because naweza taka unini ucontribute to the topic.
I was in Germany 5 years. You cannot tell me anything about Germany.
5 years, niko huku 6 years.
Hawa watu unajua sheria ya Ujerumani utaona mapolisi ni maboys. Maboys wako 25. Si ushaona mapolisi?
They are very young. Young, young, young. Na today mtu rembo.
Lakini consequences wa kuandikia kesi ndio inakuanga nini? Consequences.
Hapo basi.
Alafu hawa vijana ushasikia nikiongea tangu tuongee na wewe imepita one year, right? Why is it that I don't like talking?
I don't
Because
Na wewe ni Mkisii, kwa nini unaongea na capital letters?
I know manyete kila.
Nilijua tu. Mtu wenu haizi kupotelea.
No. I know manyete ndigere text no what number.
Ai, ongea, ongea basi.
Wait, okay, let me tell you the consequences.
Yeah, si Wewe ni bro ya Okari. Jesus.
Ah, no. Huyo ni nani? Hapana. Aye gongo gonge chiore.
Ni yeye.
Mani.
Ukweli ni yeye.
Huyo mimi simujui.
Hapana, yule anaitwaga
Aye gakigonga inorerio una cheat.
Okay, hebu ongea basi.
Tuache tuongee mada ya leo. Mada madara.
Mada. African Sun anaitwaga African Sun. Ni yeye.
Wacha tuende mbio mbio. Sitaki kukaa hapa sana kwa sababu
Hebu ongea, sitakushikisha. Ongea tu.
Mimi si mtu wa kuongea sana. Mimi nipenda raha na sipendi mambo ya dunia hii. Napenda mambo ya dunia ya pili. Omaete bono korobiara bono chimbere chianorere buya bono nabo ndago invite naende nchinyonye.
Invite wapi? Tuko jingo bate we changia.
No, Nabongocha anyways. Karatika.
Changia topic uende wapi?
Wacha tuende straight. Wapi?
Changia topic please.
Tuende topic. Ah, umeweka sura kali. Hii sura ndio ipati wanaume ama wanawake. Anyways, ukishashikwa na serikali.
Kwani niko huku Kenya?
Ah, si wacha niongee niende. Ukishashikwa na serikali iko na sheria zake. Unasikia? Hakuna mtu aliyetoka Afrika akaenda nchi ya mzungu akatunga sheria zake. Hata uwe nani, hata uwe citizen. Na sheria zinaanza mambo madogo madogo. Sasa wanajiita macelebrity hapa TikTok, sisi tunaangalia tunacheka, unaona.
Hata uwe na gari kubwa leo, mimi niko na tiga ngotebi JB, mimi niko na magari makubwa makubwa, lakini haya magari yananinyonya. Ngoja, ngoja, yananinyonya. Nikaenda magari yale nikayatumbukiza kwenye yanao, nimemalizia kuyalipa. Sitaki magari tena, unasikia? I just need one car, go to work. Unapata watu wanashikwa hapa, wameuma watu, wengine wameumwa. Sasa watu si wadungwe sindano ya tetanus.
Thank you. Moderators, karibu niwafute kazi nyie wote. Juu sijui tumefikaje hapa kwa magari. I don't know venye tumefikaje, lakini Wakisii wanapenda kuniaibisha. Kai. Anyway, kuanzia leo mi ni Mkikuyu. Nipatieni jina. Guys, tumefikaje hapa na ni mwanaume? Singekuwa mwanamke ningeelewa. Kidogo kidogo ulizaa, matiti yako imekuwa kubwa, naweza kuinvite. Unani invite where? Wapi? Out of topic. Njeri Wanjiru. Bora msiniite jina la nani? La jina lenye nani anaitwa? Anaitwaje? Ozambe. Ozambe anaitwaje? Brazamen. Msiniite, msinipe jina la Kikuyu la nani, Brazamen. Lingine nakubali. Wambo. So guys, ati Njeri Ndung'u, muniblokie huyo. Anyway, this is what I was saying. Jenny, ati wewe ni Jennifer. No, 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 jina la Kikuyu natafuta juu wewe Wakisii mahali mmenifikisha. Nimechoka. Empress, nimechoka. So guys, Geoffrey needs help. Geoffrey doesn't, if you really care about Geoffrey, uko na contact yake, unaongea naye, and you're a sober person, because I can imagine watu wenye wanaongea na Geoffrey ni watu kama kina Okari, wenye tunasikia wamescam watu, wakatoroka kwenda Kenya. Hi Pat Junior. So you can imagine watu kama hao ndio wako na wenye wanaongeaga naye, mtu kama yule hawezi msaidia. Okari ni mtu hata yeye mwenyewe anafaa aende rehab. Anyway, Geoffrey ana need real friends, not social media friends at Sandra. Sandra mwenyewe ukimwangalia, mi siwezagi angalia Sandra for 2 minutes 'cause she's someone who needs help too. Sandra needs help too because ne, eh? Bald heads, yeah. Sandra needs help too, and unfortunately Sandra pia yeye ni beste ya Geoffrey. Yani that is the company Geoffrey keeps. And it's unfortunate. And I need sober mind. Akikuja hapa TikTok, he's crying for help. You people don't see. Nyi mnaona ni comedy because Geoffrey ameshingi akiwachekesha. You do not differentiate when he's calling for help and when he's doing comedy. You guys are not differentiating the two. 'Cause like today, he needed really serious someone to call him out, amwambie ni aje, Geoffrey, this is it. Tuongee hivi. Lakini pale ati sijui kufoka shingo imekuwa sijui nini. Ai, Leah can help. Unfortunately, nani, Geoffrey alicut off Leah. Ni Leah alimcut off ama ni Geoffrey? Guys, you are what you attract. Sidhani Geoffrey na nani wangeingiana hivi. I think Leah tried. I think Leah tried. Na Leah, if you still have Geoffrey's contact, muangalie one more time, uone kama unaweza ongea na yeye. Wewe ulijaribu mpaka ukamfanya aka relocate. He might listen to you. We ni mtu ulimchange mpaka ukanini. Ulinini, alikusikiza mpaka akahama mahali alikuwa anaishi. Imagine kuhama Ujerumani from one nini to another is not easy. So thank you so much. It's not easy. You did it. He listened. He can listen one more time. He needs help. Seeing Geoffrey breaking down like that after kujichocha hiyo yote should send a message to you. Inafaa itume message kwenu. Geoffrey stubborn. Kiburi umdanganya. Hapana.
Social media ndio mdanganya, si nini. I think Geoffrey, nini fame yake pia ilimuaffect, ilimuingia kwa kichwa. Amefanya nini? Amepiga mtu. Na kuwa mtu ni very fast. Huyu ni mtu mwenye anapenda pombe. Yes, ndio hiyo nasema I keep on saying that because I don't want to give a diagnosis to someone I don't know. I'm not a medic to diagnose somebody. It's the same thing mnaona vitu zenye T9 anafanya, guys. T9 needs help too. Ni venye pia yeye ni wa kiburi kama Geoffrey. Unfortunately wale watu wanataka help hawataki kujionyesha like they want it. Social media imewadanganya, viewers zimewadanganya to a point they don't want to be real to themselves. Guys, leo ni birthday ya mtu, umeona ameenda kunini kukomboa place inakaa ni kama kunguni ziko huko, akaekewa song, wamenitolea song guys, na leo nitaonyesha kuma nimenyoa, by the way, nitawaonyesha. Wacha nipandishe account yenye mtafollow niwaonyeshe nimenyoa kuma yangu. Ai, mi hamtashinda mkiniambia ninyoe kuma. Anawekewa song, a dance ya kunywa mafudhi iko supposed kukuwa ya JB. Ana dance akijua yeye mwenyewe kuma yake ishaianikwa. Amal talks maybe yeah, nataka kuwawekea account hapo mwifollow, niangushe live, alafu msitap sana, msijisumbue juu nitaingia live tena after kuonyesha nimenyoa kuma. So unamuona ameenda amekomboa kakichochoro. Unajua birthday ilisha, alikuwa anataka tu kuharibu hii birthday ya huyu mwingine. Birthday yake ilisha juu niko na ID yake tarehe 12 mwezi wa 7. Akatengeneza mpaka badge, lakini kukawa na vita nyingi, akalose relevance, akajua haezi weka bash apate 10,000 coins achekelewe. Na ndio kwa maana alisema ni leo ameenda amenini amerent ka room kana kwa na kunguni guys, zile room ziko Ujerumani. Unajua kuna vitu zingine mnafanyanga hapa TikTok just to keep up with TikTok shenanigans, mna end up kutuaibisha. Guys, ile room iko Ujerumani, ile kitu nimeona. Ile room iko na zile nini, ile meza nimeona pale ziko Ujerumani guys. Unajua nimekaa kwa hii kona yangu mali na Ujerumani ni kwa hotels. Sijaingia kwa room. Kwa hotels nimeingia. Kwa room kama hiyo kitu mali alikuwa mimi sijaingia. Mliona ile room alienda akakomboa. Imagine mtu ame lose touch na reality mpaka anaenda kuingia mahali sijui amekomboa ni 10 euros, akaingia pale ati aingie live aonyeshane ana nini, ana celebrate birthday yenye hakuna, mpaka anadanganya anasema sijui mzee wangu sijui amefanya nini, kidogo kidogo ana lakini Nyako naye ati Nyako anamwambia ati chomoani nyambe, ile kitu imemuaffect mpaka akahave kutoa nguo. Chomoani nyambe, ile kitu imemuingia. Ati nani ako Munich? Nani ako Munich? Niko Munich. Na ako tu kwako ka village kake juu ile room imenishtua juu Munich kama hizo ndio hotel mko nazo. Ah, na. Of course hayuko pale. Hii ndio inaitwaga ku lose touch na reality. Guys, be able to separate TikTok na real life. For real, kuna watu wamejipoteza kabisa. And I know tulianzia Geoffrey, na yes, Geoffrey maisha yake kuharibika imechangia na hii fame yake ya social media. So that is why it's very relevant to even mention this T9. Because T9 pia alijificha. Hey love, sis mambo, sema freeloader. Yeye pia ilianza hivyo, mara anajifanya oh, she has this beautiful life, sijui nini, anatomwaga saa moja analala nini, till she couldn't fake anymore. Kidogo kidogo ndio hiyo reality imetokea. Kidogo kidogo she needs help. Guys, Geoffrey akienda kutafuta help, T9 aende pia washikane mkono. That girl is losing it. Ati girl, shosho. She's losing it because someone who is in her late 30s, you can't call that person a girl anymore. Yani anajaribu kuprove everything to social media yake, to TikTokers. Guys, this is someone who is struggling because I know her. I was her friend for the longest time, guys. This is someone hata 5,000 angeniambia nitolee kwanza, ndiye atafuta anirudishie. This is someone alikuwa ananiambia nikitumiwa akiona simba imekimbia, ananiambia nimgawie. That is how I ended up kukuwa na email ya bwanake. That is how I ended up kukuwa na email ya bwana ya sister yake. Just because Christmas moja ilimpata pale, nimepewa mnyama anataka pia. Ikabidi Ah, niko hapa, wacha nikupatie nini ya shemeji yangu nitumie. That is how I ended up kunini huko, kuwa na hizo nini private information. But akikuja hapa atawaambia 90 million, atatusi mtu amwambie sijui microwave ni ya $98, sijui nini, kujaribu kuweka class huko, lakini ukiangalia hiyo class ziko opposite. Leo ndio Ralph amejaribu kukuwa real na sijui kwa nini hajakuwa real kwa Joffrey. Mlisikia Ralph akimwambia aachie hapo? Mlisikia wakimkataza? Na angejiuliza kwa nini kila mtu anamkataza, because alioverdo mpaka ikatoka ikakaa fake, ikakaa ni kama ina irritate. Inakaa vibaya. Hey Pandora, mambo bu. Ilikuwa inakaa vibaya. Ulinyoa, nataka kuonyesha, follow hii account, acheni nipandishe. Nataka kuonyesha nipate tena mkiniuliza hilo swali. Tena niliwax. No, nilinyoa, nisiwadanganye. Siku wax. Follow hii account, niangushe hii live niuonyeshe nipate mkini nini. Mi nimechoka. Guys, nimechoka all the time. Umenyoa, umenyoa, moderators ni nini nipandishe? Hii account yenye inapanda hapa ndio nataka kuingia nayo. I'm risking my account. Senje mambo and then nitaingia tena. Kunyoa wanashinda wakiniambia nimevaa nini, wamenibully kosa kunini. Me I'm depressed because of kushinda saa zote all the time umenyoa, umenyoa. Wakiniona wanaona mavuzi mpaka mavuzi msokoto T9 ana mpaka wamenirelease ya song. Hey, well, I noni lazima nionyeshe kuma, I swear. Mimi lazima muone nimenyoa. Juu sitaki mrudie. Nataka hii takataka i move on. Hii inaitwaga ile ya kuonyesha na matiti inaitwaje? Ule fake pilot, si mnaona tulimu expose na hiyo story ikaisha. Anafanyanga kazi ya pilot saa ngapi? Si unajua tuliwaambianga mkatuambia tuko na wivu. Hatukuambia mkatuambia tuko na wivu. Con wa mtandao. Follow hii account juu naenda kuangusha, naingia na hiyo account. Naingia na hii account nionyeshe kuma nimenyoa, msirudi kuninini. Kwa hivyo hiyo song nisisikie ikichezwa anywhere because imenipatia depression. Imenipatia depression, silalangi. Akisilalagi aki mmenibully, mnaniambia ninyoe mavuzi. Hiyo account iko hapo. Moderator iweke big screen. Tukifika na dakika 10 naangusha. Niingie kwa sababu sitaki kuriski account. Nionyeshe nimenyoa. Moderator weka big screen. Mwenye atakosa ni mwenye atanini. Mshinde kuniambia nimenyoa. Mpaka mnanitolea song. Weka ndio hiyo, tukifika na dakika 10 na end live. Aki nawaonyesha nimenyoa leo, nimeshinda kwa bafu. Mimi msirudi kuniambia ati nyoo, umenyoa umefanya nini? Ah ah. Leo nimenyoa, I don't want that question again next time. Don't ask me kama nimenyoa tena. Mnasikia? Thank you. That is my account, naenda kusacrifice. Iko na watu wangapi? Hebu nione. Iko na watu wangapi hii account? Acha tu niwaonyeshe kuma alafu mniachane mara moja. Tena nilinyoa nikanyoa mpaka mkundu kila mahali. Mshinde saa zote umenyoa, umenyoa. Nawaonyesha, wacha ni end live, rudini kwa hii account kama hujaifollow shauri yako. Ndio hiyo na dakika 10. Naingia. Guys, tufike 10,000 ndio kila mtu afike. Aki, na nisisikie tena mkiniambia siku ingine nimenyoa. Ngoja niongeze light. Let me turn the light towards me because fanyeni haraka 10,000. Nipate siku ingine mkiniambia. That is me.
Guys, ndio live nini I display kwa FYP because I need bloggers to change their caption now. I'm tired. I'm even drinking because I have depression. I'm so tired, I'm depressed because all the time umenyoa, umenyoa. Yeah, finally I did it for you guys. Ndo msirudi tena kunitroll. It feels so bad. Kunini kuingia online unapata watu wananyoa wanacheza song yako ya kunyoa. Naye nimesema leo lazima tu nitanyoa alafu nionyeshe. Mnataka nijiue? Mnataka nijiue niache watoto wangu juu ya kunitroll all the time? Guys, hatujafika 10,000 uonyeshe. Ai, mimi nimenyoa. Fika 10,000 guys, nionyeshe. Na please msirudi tena kunini. Mtu anaikaje big screen? Ah, wacha nijaribu. I go to settings. Guys, nionyeshe venye mtu anaeka big screen. Nitoe hii box ndogo. Mtu anafanya aje? I swear. Mtu aki mimi usahau. Ngoja kidogo. Settings. Ah. Mtu anachenjia wapi? Mami moderator. Aje, mbona mimi ni moderator? Unataka kuangusha. Au kwa moderator kwa my nini, my main account yenye ni backup yangu anyway. Yenye ilikuwa ni backup. Au kwa moderator pale how now? Lion waiting. Hapana, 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 hakuna cha lion, msitume hapa juu ya account hata inaenda. Ati happy birthday to me. Guys, nilitumianga I think kitambo sana time ya birthday yangu. I guess kuna time nilipewa maybe nini suspension. Niambie venye nitatoa hii, nataka kukua peke yangu kwa big screen. Na please Aki, Catalina, it's too much. It's too much. Me, I've never slept ever since. Walete kuma msokoto. Ah, thank you did that. Moderators, you're the best. Thank you. Weka mkuu. Ah, ai, mimi siwezi yani. Eh, wewe. We. Mimi naeka kuma yangu yenye nimenyoa. We, ati mimi nianike mtu. We. We. Ha, yangu binafsi. Guys, tap haraka tufike 10,000. And I'm doing this because niliona, nilipita mahali niko na watu wana dance kwa nini yangu. T9 ndio video vixen ananibully, anasema sijanyoa kuma. Yeye ndiye alikuwa video vixen kwa hiyo song. Watu wananibully day and night. Watu wananibully day and night. Sitaki chako. Wacha nianike ni kuma yangu. Mi am an adult. Uzuri nimenyoa. Ndio wache kunibully. It's not easy. I don't sleep, guys. I don't sleep. And you're right. I don't sleep. Mmeniweka kwa depression kabisa. 10K taps hapo ndio nawekea. Atiba ile nguo ati nivae hiyo nguo alafu niruke. Eh? Nivae ile nguo nilinini nilivaa alafu niruke. Mchukue evidence. No, nimenyoa, siwezi ruka juu sahi sichezi. Si mnajua niliruka juu ya kucheza. I hope this will be the end of you. Nikuonyesha kuma yangu, it will be the end of you.
Kunitroll, please. It is too much. Please niache nilee watoto. Na Kemi akikuja blokiwe. Aningoje kwa ile account ingine. Thank you. Amaltox hayuko side yangu, hataki nionyeshane kuma. Amaltox ndio ama wewe ni among the people wanaenjoy wakisikia nikitroliwa all the time. Nyoa mavuzi, nyoa mavuzi 24/7. Mi kwanza uendanga waxing, lakini imebidi venye tu nimeona Tina na akidance song yangu, vile nimeona akidance song yangu akiniambia ninyoe mavuzi, eh? Akisema mimi ndiye beggar wa TikTok. Yaani mimi ni beggar, ye si beggar, na posta alishatengeneza, ni venye amejua atapata coins zenye ataanalyziwa the whole year. Anaenda kukomboa kanini kana kaa kichochoro, kana kaje. Ako hiyo kitu iko Ujerumani, guys. Hiyo kitu iko Ujerumani. Unajua nimeshangaa Munich. Watu wa Munich mmenyamaza tu mkiharibiwa jina. Unajua hiyo kitu yenye alikuwa amekomboa iko kwa village yake hapo karibu. Why do you live your life for mtandao? Ah, tumefika 10,000. Aki guys, please. I hope this will be the end. Account najua itaenda. Nitaingia na ingine, lakini I hope hii ndio itakuwa mwisho wa nyinyi kuniambia ninyoe, because nitakuwa na kila mkiendelea kuniambia kila nywele inameanga after how long? Guys, nilikuwa nimefanya laser Kenya, so nywele yangu itokagi haraka haraka. Haitoki haraka. After 2 months tena nitakuwa naonyesha, after every 2 months nitakuwa naonyesha, mjue si msitu. Na mfocus kwa kucha juu mimi always natengenezaga kucha, so kucha ni zangu. So focus. One, two, three. Nimenyoa sijanyoa? Mnanitolea mpaka song ya kunyoa. Mimi JB. Mnataka nijiue? Mnataka mimi nijiue? Lakini Senje umehangaika. Senje napenda tabia mbaya. Yaani leo umeona kuma yangu first hand. Mimi nimejianika. Nimejianika 'cause it's too much. All the time nyoa kuma, nyoa kuma, nyoa kuma, ni kama mnanitomba. Hata mwenye naishi na yeye mwenyewe ndiye anataka tu nimpatie tu ikiwa hivyo na nini, ikiwa na wig. Siwezi rudia, account imeenda. Lakini sukuma yangu ni safi, haina nywele, si ndio? Na msishangae mbona ilikuwa ni kwa sababu sijazoea kupeana kuma, nimezoea kupeana mkundu. That is why imepanuka. Guys, kuma si kama ina mboro inafaa kwa. Kwa nini iko? Na hakuna kitu ndani. Ndio na, yani I'm trying to say, haya, guy, acha nikunywe kasi nichape shoto. Yani nasema sasa kwa tena nimesahau kuma ilikuwa yangu. Okay, hata mimi JB kuna maneno. Ai, nimesahau kuma ilikuwa yangu tena. Kuma si ilikuwa yangu. Tena mbona nauliza watu wengine maswali juu ya kuma yangu? Kuma ilikuwa yangu. We. Bebu anashinda wakinibully. Leo wameingia live wanasema sijanyoa, nikaonyesha.
Wewe unajua nimetoka kanisa ni nini? Mbona mmenisherea mpaka nimefikiria TikTok imenini imechukuliwa na mwenyewe na niko huko nje.
Na unajua nimeona simu zako ukipiga nikalenga.
Mbona ushiki simu yangu?
Nilikuwa nataka kuonyesha kuma bu nimechoka. Saa zote imagine wamenitolea mpaka song.
Ni nini?
Umesikia song yangu?
Nani amekutolea song?
Si nimetolewa. Nitakucheka na song yangu.
Umetolewa song na nani?
Song yangu imetolewa na Airbus na T9 ndiye video vixen.
Na nani?
Wakiniambia ninyoe mavuzi. Sami nimenyoa alafu nikaonyesha. Nilijua tu ukikuja utanikataza. Babe, nimeonyesha lakini nimeonyesha ndio waniache because they are giving me depression.
Ah. Sasa si unajua kukuwa na kitu, mbona why you why nini, mbona inakukwaza koma?
Sio mavuzi msokoto ni yangu alafu sasa nimenyoa nikaonyesha.
Hebu hiyo song iko wapi? Hebu nione.
Hiyo song ni gani jamani? Nani anaimba hiyo kitu?
I think ni gift. Hizi gift zenye siku hizi watu wanatuma ziko na nini?
Gani hizo? Hiyo ni gift gani?
Si unajua kuna hizi si kuna hizi tu gifts wenye watu hutuma tunaimba.
Iko wapi hiyo gift?
Ziko tu hapa kwa gift, kwa gift.
Haujasikia song yangu, acha nikuwekee song yangu.
Hebu weka si songa, tumeimbiwa wimbo na nani? Hebu niweke.
Umetolewa wimbo wewe mpaka choo ya madhe imedragiwa. Na kuambia nimedragiwa kweli kweli, kuma yangu imeleta mambo mingi kwa familia. Mua. Thank you. Guys, today I don't need a lot kunini kutetea fragment nisi lose. Guys, nitarudi B2 tu nini tuangalie kwa big screen please. Hebu nini choose something from the gallery kindly my people.
Sasa umeoneshana kuma hapa ama hao watu wanasema nini kwa comment section?
Babe, nimenyoa hata we nimekutumia. Acha nikutumie uniambie kama nilinyoa poa. Tunajua we tunanyoanga pamoja. Juu threesome kwani tunaogopana? Na tunaenda threesome na wewe.
Hebu babe niwekee wimbo kwanza, sitaki kuona kuma saizi. Nimeona mikuma wiki 2 zilizopita, hata yangu sitaki kuikaribia.
By the way, kuna wiki kulikuwa na mikuma huku.
Haya, sitaki kuona kuma tena. Hebu niwekee wimbo.
Na hiyo ndio time pia mavuzi yangu msokoto ililetwa.
Hebu niwekee wimbo nisikize kama ni wimbo ya.
Aki baby imenipiga. Ah, oye, uko sawa, I love this. Mamistical, alafu uko sawa. Mnaona venye mnahangaisha beste ni bu wangu.
Mimi nimepata mashares mingi kwa live, nashindwa kwani kumeungua wapi?
Kwa hiyo huku najua what was happening. Mimi nimeona mystical nikasema sishiki, Mrs. Van mambo. Nikasema sishiki. Hii sishiki.
Hebu weka nisikie wimbo. Ah,
Acha nikuwekee song bu. Uniambie kama ni fair, unajua ni kama niko na depression.
hebu weka tusikie.
Sahi tu.
Ati itakuwa na Vixen, so that's good for them.
Iko mpaka na Vixen, jamani. Imagine kukaa chini kunitungia song. Mnataka nijiue, si ndio?
Mwambie Pawa rudi jamani, tulale na sisi.
Akuja. Aya, habari zenyu mkingoja Paulina, tuko na commercial break, wacha tuwekee dakika moja.
Haya,
Yeah, unafanya tap, unafanya tap tap, check it.
mwenye nyumba amefika.
Uzuri nimenyoa, so nitaenjoy song.
Fanya tap tap, check it. Unafanya tap tap na tuko na mzungu majuu, unashinda keja na hakuna kitu na du bonga mbaa huku ni yetu, mimi niko na connection kutoka hapa mpaka kwenu, unafanya tap tap na tuko na mzungu majuu, unashinda keja na hakuna kitu na du bonga.
Tap tap ili wakataa. Mulijaribu ikawakata. Mnauma. Ndio mwache kusema niko na nini. I don't like the bullying. I don't like the trolls. They depress me
Uko depressed?
sana.
Unakaa tu.
Imagine mimi niko tu zangu naona mtu akizumiwa nasikia song ni JB.
But sasa hiyo wimbo hata iko na content gani juu sija understand. Kwani ulienda kumwambia unataka kuishi kwake?
Mabu.
Eh?
Niko na mavuzi.
Sasa mavuzi ndio inakuumiza. Si umenyoa?
Si nimenyoa na ndio kwa maana nataka sasa watulie. They'll be thinking each time wanataka kuongea juu ya mavuzi watakuwa wanafikiria mara mbili because
We, mimi nimetumiwa mashares hapa mpaka nikafikiria kwani.
I'll be bringing my own pussy here each time they try to talk about mavuzi yangu msokoto. Nitakuwa naleta hapa, kuma yangu iko inapiga,
Hebu koma.
nawaletea, takuwa naileta each time just, yani mjue tu hivyo, each time mtakuwa mnaongea juu ya mavuzi yangu, nitakuwa nawaletea kuma yangu. Na ikizidi nitaleta hata video yangu,
Sasa hatutacheza. Kwani hiyo matako nimeonyesha tu kidogo tu.
nitaleta video nikijinyoa. Ni yangu Mercy, kwani yako?
Kenny, JB.
Hey.
Mine, it's mine, B.
Yaani hawa chingua wataki tuonyeshe what our mama gave us.
Mama.
Ai.
Eh?
Hey, mi nakwambia kwanza mi nikisimamanga hivi nakwanga nishatolewa.
Yaani mbona wanatutoa haraka haraka?
TikTok wako na ujinga lakini
Mi sijui kwa nini na watu wengine utua kuchi.
Na wewe ni wa US. Kwa nini?
Sijui sa. Sasa sijui shida iko wapi.
I think kuna settings.
Watu wa US wanaletaga kila kitu kwa screen.
Eh, I think ni settings.
Ama ni mimi sina settings, I don't know.
Ama wanalipia.
Wewe kuna kitu sijafanya.
Kuma ni yangu, mimi ndiye mwenye kuma.
Umekuwa nyako.
Mimi ndiye mwenye kuma, mimi ndiye mwenye mkundu.
Kwani umekuwa nyako?
Nini tena JB?
Nyako naye leo amefinya, nimecheka nikaisha.
Kuma tena JB.
Ya, eh?
Kuma tena.
Si nimeonyesha na kuma yangu.
Wapi?
Hey, kwani Ducruz umeingia saa ngapi?
Sai sai tu si nimeingia tu si ndio nimefika kwa nyumba.
Hapi umepotea. Hebu tuambie umefanya nini ukakatweti hivyo?
Natumia chia seed, imagine.
Eh?
Natumia chia seed morning.
Yeah?
Yes. Wacha nilete huko.
Utanitumia, hebu tuonyeshe guys. Aki, because me for real, mimi nikicut 15 kgs I'll be the happiest human on earth. Siwadanganyi. Mimi nilisha give up na weight yangu. Hata leo ndio nilikuwa nataka kuorder nini nyingine hapo ya mashine nyingine ya kutrain kwa hao, nimeona kwa TikTok shop.
Mungu akusaidie.
It's for lazy people like Red. Usiseme umetoa nini, usiseme umetoa Jackie. Stop editing, boo. Babe, stop editing, I swear. Wacha kuedit jina. Rudisha jina lako full. Guy. Welcome boo, welcome. Akirudisha iswe hapana, rudisha jina lako wewe unaniudhi.
JB umeona?
Ilikuwa change akaunti zingine zote lakini usichange hilo jina. Ehe. Chia seed, ebu just tell us, take us through what you do.
Okay. So kama sijakuwa ngwada na isoki jioni.
Yeah.
Nikikuwa ngwada na sahau. But ukitaka vizuri unachukua 2 spoon, una boil maji jioni unaweka, unaisoak.
Ehe.
Then morning una boil maji, unaweka tena, unaweka line kiwango kama ni one, unaiona ni kama kiwango ya 1 cup.
Ehe.
Then unaweka honey kama kakijiko kadogo, but mimi situmiangi kijiko, nafanyanga tu hivi kidogo.
They don't have taste ama hazina taste ama akirudisha hilo jina after nini, just rudisha Empress hivyo tu for real.
Then haina taste, ni sisi tule tu vitu tunateleza telezanga tu, hainanga taste, haina effect yoyote. Unaweka honey alafu half of lemon. Unafinyia tu half of lemon na unaweka honey.
Demonstrate. It doesn't hurt. Demonstrate for us. I swear, because I'll do this. Na ikiwork, I'll tell people. So, hi bubu.
Si ndio nimesema half lemon,
I'll tell people. Ehe.
Lemon sikosagi every day.
Honey. Honey tuseme one spoon, one tablespoon. That is it because mi situmii saizi na situmii sukari, situmii whatever. Ugali nakula mara moja kwa weekend. Nyama nikikula nakula chicken breast ama salmon fish with
Sasa hapo Are you doing diet ama hizo vitu zinakusaidia? Differentiate ni nini unafeel ni kama imekusaidia? Did you change diet wakati
strungi like lemon with honey and ginger nimemix pamoja na huwa naweka nini majani naekanga katipa kanaguzisha kidogo kanabadilisha kala. Nikifika saa 5 saa 6 ndio nitakula kitu ina at least unaipea for two.
Chia seeds zimekusaidia ama ni diet? Just go straight to the point.
Chia seed ni nifuate unielewe. Unakunywa chia seed morning ukiwa empty stomach. Then after that the next thing utakula kitu after 2 to 3 hours. Uache ifanye kazi. Lakini maji kunywa kwa wingi.
How many kgs have you cut down?
E, nimecut kama karibu tano.
Peke yake matako unajua imeisha, unakaa mzungu.
Ai, matako yangu ijaisha wewe. Matako ijaisha.
Kwani unaona vitu zangu?
Matako ijaisha.
Mimi nikicut weight uzuri na guys, imeona matako mahali. Simama tu.
Eh.
Niambie song nikuwekee, request a song nikuwekee. Na TikTok watukome guys. Ah, matako iko kidogo, iko kidogo, ya iko kidogo.
Eh, jamani JB iko ni vile nimevaa kaka nini kamenishikashika matako yangu ijaenda mahali bana. Iko. Hapa ndio kumekatika, hapa ndio kumeenda, hapa kumeenda.
Tumbo kwanza ya.
Eh, lakini sasa I'm still working on here. Imepungua lakini bado.
Pia mimi ukasi hii huku ndio kuu ni bo.
Yeah, I'm still working on here lakini
Huku na matako.
JB, acha nikuambie, mimi nilikuwa nakula random lakini I stopped. Na nikikula nakula one meal.
So tuseme siri ya kucut weight ni dieting.
Ni diet. Diet na ujue vitu yenye unakula, si ati diet na umekula labda unaona. Sasa ndio nilikuwa nataka nikupee ni yangu vile iko. Morning nakunywa chia seed, by saa 5 saa 6 nakunywa hiyo lemon, nakunywa hiyo strong tea, hiyo lemon. Lunch yangu nikiwa job nakulanga kitu saa 8:30 saa 9. And that is it. Na uguess watu unajua nakulanga nini? Labda nimetengeneza progoli, nimetengeneza nimeweka na French, wanaitanga French nini?
Mso. So you and me together.
Wanaitanga French beans. French beans.
French beans, yeah.
French beans, alafu labda nyama ya kuku kienyeji nimeboil tu na ninaiweka ndani. That's my lunch. Sikuli rice. Rice nakula once for a while. Sikuli ugali. Ugali nakulanga weekend peke yake.
Also, you cut down on all carbs.
Na situmii sukari. I don't use sugar.
Yeah, I don't do sugar too. I don't do sugar.
Sugar nikitumia sana sana sometimes nikitumia ninakuanga na ile nini ya vanilla ile ya nini hiyo ya chai.
But I do a lot of carbs because nakula sana.
Hiyo ndio huwa natengeneza tu.
Suspended. Haki ni nini mbaya na TikTok?
Tena.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.